Kuanzisha biashara.
Kipindi chetu cha leo tutaongelea jinsi ya kuanzisha biashara ya bakery au wengine wanasema ya mikate na keki. Lakini kuna changamoto ambayo wengi wanakumbana nayo. Nayo ni swala zima la mtaji. Wanafikiri kuanzisha biashara ya bakery inabidi uwe na mamilioni ya pesa. Sio hivyo. Sasa mimi nitakueleza utaratibu wa kuanzisha bakery bila kutumia mtaji mkubwa.
Katika video hii tutachukua 10,000 na nitakuonyesha live jinsi ya kugeuza kuwa biashara halisi yenye faida kwa hatua 8 tu. Tutaenda sokoni, tutapika na tutauza kila kitu. Hakuna siri hapa, hakuna miujiza, ni mkakati na kasi. Kama uko tayari kuona jinsi 10,000 inavyoanzisha maelfu, gonga like hapo chini kwa sababu tunaanza sasa hivi. Nitakupa kila kitu hapa, kuanzia kununua unga hadi kumkabidhi mteja wako andazi kutumia 10,000 tu peke yake.
Kwanza ni mpango wa bajeti ambao unaoanza na shilingi 10,000.
Sasa kuhusu hii bajeti ya shilingi 10,000, kila senti lazima ifanye kazi. Hii ni 10,000 yetu, haitapumzika. Tutaiwekea mpango wa kichaa. Na nimechagua maandazi. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anapenda maandazi na huhitaji vifaa vya mamilioni. Huu ndio mpango wetu, lakini kumbuka bei zinabadilika. Kwanza malighafi. Hapa ndipo pesa yetu yote inaenda. Unga wa ngano kilo 2 shilingi 4,000. Hii ndio injini ya biashara. Mafuta ya kupikia lita 1 shilingi 3,000. Sukari nusu kilo shilingi 1,500. Hamira pakti ndogo shilingi 500 na iliki kifurushi kidogo shilingi 500. Pia vifaa vya ziada, kwa mfano mifuko ya nailoni ambayo ni packaging yake ni shilingi 500 kwa usafi, lakini pia mkaa shilingi 500, tunahitaji moto. Ukijumuisha ni karibu shilingi 10,500. Nimeongeza kidogo kwa sababu kwenye biashara lazima uwe tayari kwa lolote. Lakini unaona mtaji wetu wote umetumika kwenye vitu vya msingi. Hakuna senti iliyopotea. Hiyo ndio nguvu ya mpango.
Namba 2 ni manunuzi ambayo ni ya muhimu au mahiri kwenye hii biashara ya bakery.
Namba 2 ambayo ni manunuzi. Sasa tunaingia sokoni, lakini hatuendi kizembe, tunaenda kama majasusi. Hii ni manunuzi ya kasi. Tunasahau duka la jirani. Tunawinda wauzaji wa jumla. Kila shilingi tunayookoa hapa ni faida kabla hata hatujapika. Sasa angalia hapa. Tumeweza. Unga kilo 2 kwa shilingi 3,800 badala ya 4,000. Mafuta lita 1 shilingi 2,800. Tumeokoa shilingi 400. Inaweza kuonekana ni pesa ndogo, lakini kwenye challenge hii kila senti ni muhimu. Hii ndiyo biashara, lazima uwe mjanja. Hizi hapa bidhaa zetu: unga, mafuta, sukari, hamira na iliki. 10,000 imetufikisha hapa.
Namba 3 ni maandalizi sahihi ya unga ambao unaotumika kwenye mambo ya bakery.
Kuhusu maandalizi sahihi ya unga, hapo ndipo tunatenganisha washindi na wanaoiga. Siri ya wateja kurudi tena na tena ipo kwenye unga wako. Tunataka maandazi laini yenye harufu ya kuita umati na ambayo hayajabuya mafuta. Kwanza kabisa, chekecha unga wako. Usiruke hii hatua, ni ya muhimu sana. Inaingiza hewa na kufanya andazi liwe jepesi kupita kiasi. Chukua bakuli, weka unga. Changanya vitu vikavu kwanza: sukari, hamira, iliki. Changanya vizuri. Kisha tengeneza shimo katikati. Weka maji ya vuguvugu, sio ya moto, sio ya baridi, kama chai iliyopoa.
Ongeza maji kidogo kidogo, usikosee hapa.
Namba 4 ni swala la kukanda na kumua unga ambao unaotumika kwenye bakery.
Sasa kwenye kukanda na kuumua unga, sasa haya ni mazoezi. Piga tizi hapa. Kanda unga wako kwa nguvu zote kwa dakika 15 mpaka 20 bila kupumzika. Fikiria hii ni challenge ya mwisho. Usichoke, matokeo ya andazi laini yanategemea jasho lako sasa hivi. Lengo ni kupata donge laini ambalo halishiki mikononi. Baada ya kazi ngumu, unga unahitaji kupumzika. Lipake mafuta, lifunike na liweke sehemu yenye joto kwa saa moja. Subiri tu, utakaporudi utalikuta limefumuka mara mbili. Hiyo ndio ishara ya ushindi.
Namba 5 ni swala la kukaanga kwa ufundi. Hiki ni kitu gani?
Sasa unga umekuwa mkubwa. Sasa ni wakati wa kucheza na moto. Na hii ina siri yake. Moto mkali sana, andazi litaungua nje. Ndani bado bichi. Moto mdogo sana, andazi litanyonya mafuta kama sponji. Tunataka moto wa kati. Utajuaje? Tupa kipande kidogo cha unga kikielea taratibu huku kinatoa mapovu ya wastani, ina maana moto wako umekamilika. Dhahabu, rangi ya utajiri. Yakisha kuwa tayari, yaweke kwenye chujio, mafuta yatoke. Sikia harufu hiyo. Hii ni harufu ya pesa.
Namba 6, umuhimu wa kupanga bei na kujua faida unayopata kwenye hii biashara.
Okay, sasa tumemaliza upishi. Sasa tuvae kofia za wahasibu. Biashara ni namba. Tuliweka 10,000. Tumepata maandazi kama 60 hivi. Gharama kwa andazi moja takriban shilingi 167. Na tunauza ngapi? Tuseme tunauza shilingi 300 tu. Hii ni bei ya chini. Sasa angalia haya maajabu. Maandazi 60 mara shilingi 300 unapata shilingi 18,000. 18,000, narudia tena. Toa mtaji wako ambao kama unakumbuka ulikuwa ni shilingi 10,000. Faida ni shilingi 8,000. Nafikiri sasa umeelewa. Kutoka kwenye noti moja tumetengeneza faida ya 8,000. Hii ni biashara kichaa.
Namba 7 ni swala la ufungashaji na uwakilishaji. Hivi ni vitu gani?
Sasa kuhusu ufungashaji na uwasilishaji, watu hununua kwa macho. Usifanye kazi yote hii halafu unaharibu kwenye uwasilishaji. Yapange maandazi yako vizuri kwenye chombo safi, funga kwenye mifuko misafi. Usafi kwenye biashara ya chakula sio chaguo, ni lazima. Mteja akiona unajali, atakuamini na atarudi kesho. Hii pekee inaweza kuongeza mauzo yako mara mbili.
Namba 8 ni swala la kutafuta wateja wako wa kwanza wa hii biashara ya bakery.
Sasa tuangalie kutafuta wateja wako wa kwanza. Bidhaa ipo tayari, inanukia kama pesa, imepangwa vizuri, lakini haijiuzi yenyewe. Sasa ni level ya mwisho. Tunawafuata wateja. Anza na watu wako wa karibu. Mfano ni majirani. Gonga hodi, wape, waonje. Mtu akionja tayari ni mteja. Tumia WhatsApp status. Piga picha kali, nenda kwenye maduka ya jirani na usiogope kukataliwa. Kila hapana inasogeza karibu na ndio kubwa itakayobadilisha kila kitu.
Sasa nina wito. Kati ya hayo mambo manane niliyokuelezea, lipi limekuvutia sana au lipi lina changamoto? Kama ni hivyo, basi niandikie, alafu mimi nitawasiliana na wewe kukuelezea kuhusu hilo jambo ambalo aidha lina changamoto au limekuvutia sana na uko tayari kuanza hiyo biashara. Lingine ni swala la subscription. Naomba usubscribe huduma zetu kwa kubonyeza hicho kitufe cha subscription au kilichoandikwa subscribe, Ili usikose kuona vipindi vyetu vinavyotangazwa na Tan Business Channel Online Television kila siku saa 3 usiku. Na mwisho kabisa, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu, na mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena.
Kuanzisha biashara.